Nikiwa na umri wa miaka 75, nchi ipo amani. Mimi kama mimi, nchi ipo amani. Labda ni watu wachache kwa tamaa. Lakini kwangu mimi na serikali ni wajibu wake kulinda raia na mali zao. Kwa hiyo ile curfew tunaita, hakukuwa na pingamizi hapo, wananchi wamefungiwa kwa ajili wasitoke, kwa ajili ya sisi wenyewe usalama wetu. Kwa sababu utakutana na wahuni, wahuni wale ni watoto wetu, na wale watoto wetu wanaoita sambura sambura, wanachukua chochote. Kama vile unapokwenda kwenye mpira wa Simba na Yanga, baada ya ushindi unakuta watu wanapita barabarani. Sasa ile kwetu kukaa saa 12 majumbani ni amani yetu na usalama wetu. Kwa hiyo pale serikali ni lazima tuitii kwa madaraka waliokuwa nayo, kutusisi wananchi wenyewe tujijue angalizo letu katika maisha yetu. Hivi ndivyo ilivyo wajibu wa serikali kulinda raia wake na mali zao, na hasa chombo cha polisi. Kwa hiyo utekelezaji ni wewe raia, ni jukumu lako kutii amri mara moja unapoambiwa. Serikali haina ugomvi na raia wake hata kidogo, na amani iko shwari, tunaishi kwa amani. Na uliotukuta hapa sisi wengine hatuna ngeo. Labda tunasema kitu kimoja, unapoingia magereza, wale askari magereza wana marungu, na unapotembea barabarani mapolisi wana bunduki, wale wanaoinda wahalifu. Sasa wahalifu, kuna swala magereza. Swala ni nani? Ni wewe mhalifu binadamu ndio unakuwa swala. Hakuna askari anaweza kumpiga mtu lungu hivi hivi, na haijatokea, isipokuwa ni uzushi ambayo ni vitu vya kawaida. Watanzania tuvumiliane. Mimi ninachosii na saa zangu, Watanzania tuvumiliane, tuwe pamoja, tufanye kazi yetu, tujenge nchi yetu kutokana na umri wetu.